Wa jengo hili la polisi mkoa wa Katavi, na maelezo hayo yatatolewa na mkaguzi wa polisi, msaidizi wa polisi Aisha Tua ambaye ni mkadiriaji wa majenzi, na baada ya hapo ataweka jiwe la ufunguzi, na baada ya hapo atakata utepe kuashiria kufunguliwa rasmi kwa jengo hili la polisi mkoa wa Katavi. Na baada ya hapo ataingia ndani, ataangalia baadhi, atakagua baadhi ya ofisi na kusaini kitabu, na baada ya kusaini kitabu atarudi hapa nje kwa ajili ya picha chache ambazo zitakuwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza litakuwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mawaziri waliopo, naibu waziri na makatibu wakuu. Na baada ya picha hiyo itafuata picha ya pili ambayo itakuwa ni kwa ajili ya maafisa wa jeshi la polisi kwa ajili ya kuwakilisha wenzao wa mkoa wa Katavi, lakini kwa Tanzania nzima. Na baada ya hapo itafuata picha ya tatu ambayo atakuwepo waheshimiwa wabunge waliopo, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa CCM NEC na wakuu wa wilaya ambao wapo katika maeneo haya au ambao wameshawasili. Kwa ufupi ndivyo ratiba yetu au shughuli yetu itakapokuwa siku ya leo. Na naomba basi Mheshimiwa Rais atakapowasili, sote kwa pamoja tutasimama kwa ajili ya kumlaki, kumpokea, na tuonyeshe basi zile shamra shamra, kwa sababu hili jengo kama mnavyoliona linapendeza. Polisi mkoa wa Katavi nao wamepata jengo zuri lenye hadhi ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na furaha. Na naomba tu kuwakumbusha majengo kama haya ambayo yameshawahi kujengwa na kufunguliwa. Lipo la polisi mkoa wa Singida, Kaskazini Unguja na Kusini Unguja, makubwa kama mnavyoliona hili linavyopendeza. Serikali ya awamu ya sita imetoa fedha, yamejengwa na tayari yashafunguliwa. Lakini kuna ambayo yameshakamilika, yako kwenye hatua za mwisho za ufunguzi. Lipo la mkoa wa Mara, Tarime Rorya, lakini Njombe pia. Lakini kama hii haitoshi, kuna mengine ambayo yako katika hatua mbalimbali. Liko la Manyara, Mtwara, Rufiji kwa maana kanda maalum kule, Songwe, Simiyu na Geita. Hebu tupige makofi hapo. Hayatoshi, hayatoshi. Hebu turudie makofi. Asante sana. Lazima tushangilie Watanzania, lazima tujidai, tunachapa kazi, kodi zetu zinafanya mambo mazuri kama mnavyoyaona hapa, na kama nilivyoeleza kwamba mikoa hiyo mingine majengo yameshafunguliwa, mengine yako tayari kwa ajili ya ufunguzi na mengine yako katika hatua mbalimbali. Lakini bila kuishia, hatuishii hapo. Vipo vituo mbalimbali vimeshafunguliwa kama mnavyokumbuka, Wanging'ombe tayari kishafunguliwa, kiko cha Mtumba na vingine vingi vimeshafunguliwa vyenye hadhi ya kitaifa na kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante. Doze, asante sana. Nakumbushwa hapa kwamba pia naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga naye tayari ameshawasili katika viwanja hivi tayari kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Rais. Asante sana, na kama mnavyosikia ving'ora, nafikiri wakati wote Mheshimiwa Rais atawasili katika viwanja hivi. Super Kwata.
Mama Samia iendelee.
Asante sana Super Kwata. Geni walikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyosikia ving'ora hivyo ni kuashiria kwamba Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu atawasili hapa muda si mrefu. Kama alivyosema, atapanda kwenye saluting dais na kupokea salamu ya Mheshimiwa Rais. Wakati huo nyimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki utaimbwa, na tunakumbushana askari na maafisa walioko kwenye uniform, basi tutapiga saluti. Naomba sasa wageni waliko, mabibi na mabwana, sote tusimame.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifika.
Mbinguni watu wote.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Peperusha bendera.
Tushangilie, tushangilie hapo.
Peperusha bendera.
Naye Baba Karume ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aloleta mapinduzi. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Peperusha bendera, peperusha, peperusha wewe, peperusha juu. Tanzania, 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 juu, Tanzania, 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 wote, wote.
Juu.
Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Tanzania, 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 Tanzania. Peperusha bendera kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wewe peperusha bendera. Mama hajaona bendera. Peperusha bendera juu. Peperusha juu, peperusha, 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 peperusha.
Okay.
Peperusha.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Mama Samia. Sijasikia. Mama Samia. Twende.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, huu ndio mwisho wa ile rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako kwa ajili ya ufunguzi wa jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi.
Tayari Mheshimiwa Rais ameshapokea salamu ya heshima. Sasa anaenda moja kwa moja kupata maelezo ya ujenzi wa jengo hili la kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, na maelezo hayo yatatolewa na mkaguzi msaidizi wa polisi Aisha Tua,
ambaye ni mtaalamu katika ukadiriaji wa majenzi.
Kabla ya ufunguzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe maelezo mafupi ya ramani iliyotumika katika ujenzi wa jengo hili. Karibu. Mheshimiwa Rais, jengo hili lina jumla ya mita za mraba 1438 ambazo zimegawanyika katika sakafu 4. Kuna vyumba vya ofisi 33, vyumba viwili vya kuhifadhia silaha pamoja na kumbi mbili za mikutano. Mheshimiwa Rais, sakafu ya kwanza ina vyumba 11 ikijumuisha chumba cha mapokezi, ofisi za usalama barabarani pamoja na ofisi za kikosi cha kutuliza ghasia. Mheshimiwa Rais, sakafu ya pili ina vyumba 10 ikijumuisha ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Katavi pamoja na ukumbi wa mikutano. Sakafu ya tatu ina vyumba 6 ikijumuisha ofisi za mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Katavi pamoja na ukumbi mkubwa wa mikutano. Na sakafu ya mwisho ina jumla ya ofisi 6 ambavyo ni ofisi za TEHAMA pamoja na intelijensia ya mkoa. Mheshimiwa Rais, picha hizi ambazo hazina rangi inaonyesha muonekano wa jengo kwa upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kulia na upande wa kushoto. Na mwisho kabisa, picha hizi tatu zinaonyesha jinsi jengo hili linavyoonekana kwa sasa. Mheshimiwa Rais, jengo hili limegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 1.4. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu kwa ufunguzi.
Asante. Tayari Mheshimiwa Rais ameshapata maelezo. Sasa anasogea kwenye kuweka jiwe la ufunguzi. Pale kwa Mheshimiwa Rais atakuwepo waziri wetu wa mambo ya ndani, mkuu wa jeshi la polisi, makamu mwenyekiti wa kamati ya NU, na nitaomba nitahesabu wakati wa kufanya zoezi hilo ili brass band waweze kutuongoza. 1, 2, 3. Asante sana. Baada ya kuweka jiwe hilo la ufunguzi, sasa anakuja kukata utepe, ikiwa ni kiashirio kwamba jengo hili limefunguliwa rasmi na tayari kwa matumizi. Tahesabu vile vile 1, 2, 3, brass band. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais anaingia ndani, atakutana pale na mkaguzi msaidizi wa polisi Musa Kudaba ambaye ni mhandisi wa mawasiliano, atatoa maelezo mafupi juu ya ulinzi wa jengo hili, na baada ya hapo Mheshimiwa Rais ataingia ndani kwa ajili ya kusaini kitabu.
Yeah.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mbele yako ni mkaguzi msaidizi wa polisi Musa Kudaba. Karibu nikupatie maelezo mafupi ya kuhusu CCTV kamera zilizofungwa kwenye jengo hili. Karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzingatia maelekezo yako ya kutoa huduma bora kwa wananchi, kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi ndani ya jeshi la polisi, jengo hili limefungwa idadi ya kamera 15 kama zinavyoonekana kwenye screen, na kamera hizi zitatusaidia kurahisisha moja, ulinzi wa jengo, kwa kuwa skrini hii itakuwa chumba maalum ambacho ni Command and Control Center. Masaa 24 askari watakuwa wakiangalia mienendo yote inayoendelea katika jengo, na likitokea lolote basi watatoa taarifa kwa walinzi walioko nje ili kuweza kushughulikia jambo hilo kwa haraka. Mbili, Mheshimiwa Rais, jengo hili litasaidia kutoa huduma bora kwa jamii. Kamera hizi si kwamba zinachukua picha na video tu, bali zinachukua sauti. Hivyo zitasaidia viongozi wa polisi mkoa wa Katavi kufuatilia mienendo ya askari pale ambapo watakuwa wanatoa huduma na malalamiko yatapojitokeza. Mheshimiwa Rais, pia kamera hizi zitatusaidia kutupa ushahidi kwa kuwa zina rekodi masaa 24, na pale malalamiko ya wananchi wanakuja kupata huduma yatakapotokea, basi tutatumia ushahidi huu ili tuweze kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, na huu ndio mwisho wa maelezo mafupi ya kuhusu CCTV kamera. Karibu.
Tayari Mheshimiwa Rais ameshapata maelezo ya mfumo wa ulinzi wa jengo hili la polisi Katavi. Sasa anaingia ndani kwa ajili ya kukaguzi na kusaini kitabu. Na kama nilivyosema, atakapotoka nje basi tujiandae wale wa picha. Picha ya kwanza itakuwa Mheshimiwa Rais, mawaziri, manaibu waziri na makatibu wakuu ambao waliopo, na ya pili itakuwa ni maafisa wa polisi ambao wameshataarifiwa kwa ajili ya uwakilishi wa wengine, na picha ya tatu itakuwa wabunge, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa CCM, mneki na wakuu wa wilaya wa
Mwa vituo 12 ambavyo umevijenga vya mkoa. Hivi unazungumzia ngazi ya mkoa. Sasa Njombe tulizindua hivi karibuni, ndio maana ikawa karibu karibu hivi. Lakini tuna vituo kama hivi vya ngazi ya mkoa, ofisi ya RPC 6 vimekamilika. Tarime Rorya inasubiri kuzinduliwa, Mheshimiwa Rais. Lakini hali kadhalika kuna maeneo mengine, kwa mfano Singida tayari tumeshazindua, Njombe tayari. Vile vile kuna vituo vingine 6 ambavyo vinaendelea kujengwa na ambavyo vitajenga wakati wote sasa hivi. Mheshimiwa, tunafaidika sana. Ni kwa sababu ya muda, lakini ningetaja wilaya, ningetaja makata, hapo leo tuseme pasingetosha. Ukiacha mbali uwezeshaji katika maeneo ya makazi ya askari, tumejenga nyumba nyingi sana chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais askari. Na hii nikizungumzia si polisi peke yake, vyombo vyote, uhamiaji, ili kuweza kuhakikisha mazingira ya askari wetu yanakuwa bora, lakini kubwa zaidi wananchi wanapata huduma bora zaidi, si katika majengo tu, bali katika ngazi. Hakuna kwa upande wa jeshi la polisi leo unaona magari yote ni mapya, kuanzia makamanda mkoa, kuanzia makamishna, kuanzia IGP, makamishna, manaibu makamishna, makamanda mikoa, wakuu wa upelelezi wa mikoa, ma-RCO, manani, wilaya OCD wote, wakuu wa upelelezi wa ngazi za wilaya, hakuna sehemu umeacha. Kwa Mheshimiwa Rais, nasema hapa kwa niaba ya vyombo hivi vya usalama kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kufanya. Jambo kubwa ambalo tunataka tukuahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakusaidia kusimamia hili utekeleze majukumu yako kwa kazi zao na uadilifu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema machache, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha katika hadhara hii ili uweze kuwasalimia wananchi hapa na kuweza kutupatia nasaha na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Hapa niko kwenye gari. Hapa
Hata kwenye gari tuko tayari.
bora hapa kwenye kivuli.
Hapa.
Mama Samia! Mama Samia!
Mkoa, viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya hii na watu mliokuwepo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kueleza rambirambi na leo kupata nafasi kufungua jengo hili kwa kulizindua kamanda wa polisi wa mkoa, ofisi ambayo itatumika na kamanda, lakini na idara zote au vitengo vyote vya jeshi la polisi. Ndugu zangu, kama mnavyojua kwamba mwaka jana mwezi Julai tuliunda tume ya kuangalia uboreshaji utendaji, uboreshaji wa miundombinu, utendaji na mazingira ya kufanyia kazi ya taasisi zote zinazoshughulika na haki jinai. Na tume ile imeleta taarifa yake na mapendekezo yake, na kati ya mapendekezo ni kuboresha haki jinai. Tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kabla taarifa ya tume, lakini na baada ya taarifa ya tume, kutenga fedha nyingi kufanya maboresho ndani ya jeshi la polisi. Uzinduzi wa jengo hili pamoja na majengo mengine ambayo tulishazindua, lakini na mengine yanayotekelezwa ni katika utekelezaji wa mapendekezo ya tume ile. Ukiangalia jengo hili Hapa tumetimiza mapendekezo yote ya ile tume. Kwanza, kuweka mazingira mazuri ya kufanyia kazi kwa jeshi la polisi. Haya ni mazingira mazuri sana. Lakini pia kuweka vitendea kazi humu ndani ya jengo. Nimeonyeshwa mbali na mambo mengine, lakini kuna kamera zitakazoangalia usalama wa nje ya jengo, lakini na utendaji wa kazi, mambo yanayotokea ndani ya jengo katika ofisi mbalimbali. Hiyo ni pendekezo pia la jeshi la ile kamati ya haki jinai. Lakini jingine lililoagizwa ni kwamba pamoja na kuwa na kamera hapa, lakini jengo hili lisomane na taasisi zingine za jeshi la polisi zilizoko ndani ya mkoa huu. Na hiyo kazi ni imani yangu kwamba Mheshimiwa IGP utaendelea kuitekeleza. Sasa jengo la namna hii kama ilivyosema, tumejenga maeneo mengi Tanzania na yote yana hadhi hii hii kama jengo hili. Haya ni majengo ya kamanda wa polisi mkoa, lakini tuna kazi ya kuboresha pia vituo vya polisi maeneo mbalimbali Tanzania, kazi ambayo tayari imeanza. Tunafanya hivyo kutekeleza mapendekezo ya tume, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambayo ukisoma sura ya pili imetuelekeza kujenga mazingira bora kwa jeshi la polisi, lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi linaleta utulivu na amani ndani ya nchi, na sisi kama serikali tuhakikishe ndani ya jeshi la polisi kuna utawala bora ili tupate utulivu wa kisiasa. Hilo nalo tumelitekeleza kikamilifu na tunaendelea kulitekeleza. Na nataka niwapongeze sana jeshi la polisi. Wanatekeleza mapendekezo yale ya tume, lakini wanatekeleza maelekezo yangu. Na sasa kama mnavyoona, pirika pirika za kisiasa zinaendelea na nchi imetulia kabisa. Kwa jeshi la polisi hongereni sana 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 sana. Mwisho niseme kuwa na jengo zuri namna hii jambo moja, lakini utendaji wa kazi ni jambo jengine. Kwa hiyo kamanda polisi mkoa, hongera kwa kupata jengo zuri, lakini niwaombe sana matunzo ya jengo. Jengo litunzwe, liishi miaka mingi na liishi kama tunavyowakabidhi leo, liendelee kuwa zuri. Itakuwa aibu baada ya mwaka hapa unakuja kamera hazifanyi kazi na mambo mengine ndani yafanya kazi, lakini jengo nalo likiwa lina sura mbaya, itakuwa aibu sana. Naomba sana kamanda wa polisi, tunza jengo hili. Na najua mwanamama kwa kutunza majengo hakuna mfano, kwa hiyo nina imani kubwa na wewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu na wana Katavi, niwapongeze kwa kupata jengo hili, lakini niwaombe sana kushirikiana na jeshi la polisi kutunza amani na utulivu ndani ya mkoa wenu. Katavi ni mkoa ambao hauna matokeo mengi ya kihalifu, ingawa ni mkoa ambao una mchanganyiko mkubwa sana wa watu. Na tunavyofungua huu mkoa, tunavyofungua safari za ndege, tunavyofungua mabarabara, usafiri wa majini, mchanganyiko wa watu utakuwa mkubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuhakikisha mnashirikiana na jeshi hili la polisi kutunza amani na utulivu wa mkoa wenu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa kupata fursa hii kuja kufanya kazi hii na kuja kukabidhi jengo hili, lakini pia niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kufikia lengo hili, lakini pia kwa kufanya kazi vizuri. Asanteni sana, nashukuru sana.
Naomba makofi mengi sana kwa mheshimiwa.